Karibuni katika igizo letu linaloenda kwa kichwa cha Haturudi Nyuma. Enjoy.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Kitambo hiyo msondo ngoma hiyo umo tu. Ah. Ah. Eh. Misha chupa. We mama Subira, umenionea chupa zangu za safari hapo.
Sishikagi huo uchafu mimi bwana.
Wewe uchafu.
Sishikagi huo uchafu wako.
We
Ala. Alafu samani. Nani aliyechukua hela yangu pale juu ya kabati?
lako.
Hela yangu nauliza tena?
Kumbe ni yako ilikuwa.
Kumbe wewe ndio umechukua ukaenda kunywa hizo pombe zako.
Mimi si ndo mwanaume, mimi si ndo naleta.
Lakini kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi ndo nikahangaike tena wewe ndio uchukue hizo hela zangu ukanywe pombe.
Mimi ndo tayari nishanywa pombe. Mimi sikujua kama ni zako.
Jaribu gani Mungu unanipa jamani lakini?
Mimi ndo naleta hela humu nakupa wewe, wewe tena unasema ni za kwako. Hizo hela ni zangu, ni kama tu nimekuhifadhia.
Hebu toka bwana.
Mama, baba,
Unasemaje na wewe?
Nini na wewe?
mimi kuna kitu nataka niwaombe.
Shanza. Niambie mwanangu.
Baba, mimi naomba niwe naenda kanisani kujiunga kwaya.
Kwaya?
Ndiyo, nataka niimarike kiroho.
Yaani mimi nikajua utasema unataka kuwa Zuchu labda upige matamasha huko upate tuingize hela. Hapa tunahitaji hela sio kwaya. Sasa kwaya itakusaidia nini?
Mwache mtoto binti yangu.
Abe mama.
Yaani hilo wazo ulilofanya ni zuri na chaguo zuri. Na kusi mwanangu.
Asante mama.
Kama unaenda kufanya huduma, nenda kafanye. Achana na babako ni mlevi, yani hapo alipata hela yangu ile kachukua kashaenda kunywa pombe. Hata sijui leo nauza nini.
Wewe muendekeze tu, wewe muendekeze tu.
Sawa mama.
Ukienda huko mwanangu, na kusi chonde chonde.
Chonde chonde.
Marufuku wanaume mwanangu. Nilijitunza mamako. Japo tu ndo hivyo tena. Lakini Mungu tu akusaidie binti yangu.
Hata kwaya itakulipa nini?
Sawa.
Kwaya itakulipa nini?
Hebu kwanza nenda Devi. Kwa mwanangu, chunga wanaume.
Asante mama.
Jitunze. Sawa mwanangu, binti yangu nakupenda sana mwanangu mzuri.
Sawa mama. Asante mama.
Mimi naenda sokoni hakikisha.
Bye. Basi mimi nitamalizia usafi.
Aya.
Bye. Kinafuata nini?
Halo.
Mambo Ramson.
Mrembo gani mwenye sauti nzuri namna hii?
Ni mimi Ramson jamani, Lisa.
Kumbe Lisa Kidoti. Yaani wewe wako unaongelea mimi sauti ya ajabu. Niambie za kupotea kwanza mpenzi, mambo vipi?
Mungu yu mwema kwa kweli.
Niambie.
Unajua nini Ramson? Kuna kitu nahitaji kukuambia.
Si unajua mimi bado nakupenda, unajua sijaigi kuacha kukupenda.
Naelewa, naelewa, naelewa.
Niambie.
Ni jambo la muhimu sana.
Ndio nataka nilisikie sasa, mbona uongei?
Mimi niko na mimba yako.
Wewe mtoto akili huna kia Mungu. Yaani umezunguka kote kanisani pale, umekosa watu wote, umeniona mimi au sio?
Unajua wewe Ramson ndo mwanaume wa kwanza kwenye maisha yangu.
Mwanaume wa kwanza, mwanaume wa kwanza. Hebu nisikilize kwanza. Unakumbuka ile siku? Ile siku ulikuja tena, yani ulichelewa. Ulikuja masaa mawili tu chacha ukaondoka. Na wahi unawahi nini? Alafu sasa unaniambia una mimba, usinichanganye.
Ndio hivyo Ramson.
Oya, sikiliza.
Cha msingi tu ujue kwa mimi nina mimba yako.
Sikiliza. Maswala ya mimba achana nayo, sawa? Mimi nimeokoka na mpenda Yesu, sijaki kufanya mambo kama hayo.
Wewe elewa hicho tu.
Sawa?
Kwa mimi nina mimba yako.
Sijui kabisa mambo kama hayo. Mamangu hajanifundisha mambo kama hayo.
Mimi nina mimba yako.
Sikiliza, sawa? Nisikie unaongea kwa watu.
Wewe jua hivyo.
Nisikie. Nakwambiaje? Sina mimba ya mtu.
Wewe jua nina mimba yako.
Sina mimba ya mtu. Utajua mwenyewe. Kwa Mungu. Shachoma hapa. Sasa yule mtoto mwenye asumbui yule, nitakula naye tu.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Mama mwangalizi.
Abeba mwangalizi.
Unaonaje kijana wetu anavyojituma kwenye kazi ya kanisa?
Anafuata nyayo zetu.
Yaani natumaini hii ndio atakuwa mfano bora kwenye section yetu yote tuliyopewa.
Natumai kwa sababu tulivyomjenga kiroho.
Lakini naona muda umefika kwenda kanisani. Hebu yuko wapi kijana? Ramson
Naona yupo kule kule.
Naam baba.
Hebu kuja hapa mara moja.
Ngoja nije mzee.
Ramson kijana wetu, sisi wazazi wako tunakuamini sana.
Naam baba.
Na kanisa lote la NCC linakuamini.
Najua.
Kwa hiyo hakikisha hautuangushi. Vijana wote macho ni kwako. Tumeelewana mpaka hapo?
Nimeelewa baba, kwa neema yako na kwa malezi yako naamini baba, naamini sitakuangusha.
Sasa kijana, ushuhuda ni muhimu sana. Kutunza ushuhuda ni muhimu sana. Kwa hiyo hakikisha unatunza shuhuda. Tumeelewana kijana?
Ndio baba.
Sawa, kachukue funguo pale.
Naona kijana wangu umesikia maongezi ya baba yako. Naomba uyashike sana.
Kazi ya kazi yako.
Unajua wewe ndio mfano pale kanisani. Umenielewa eh?
Ndio.
Naomba ufanye hivyo.
Ndio.
Sasa hebu kachukue funguo pale kwenye kabati, tuwashe gari twende kanisani.
Tayari ashanipiga na kilungu chengine. Sijui napitoka wapi.
Sehemu inayofuata wote tukiwa kanisani.
Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kaonekana kwenye ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa kutoa sadaka.
Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia. Oh Bwana, oh, mimi namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia yeye.
Tufumbe macho tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Umeonekana kwa viwango vya juu. Tunahitaji tena uendelee. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Is somebody excited in the house? Is somebody excited in the house?
Iyo. Iyo.
Bado sijaona. Wale watu wa kule nyuma, nahisi kama mnisikii vizuri. Kama ungekuwa umesikia, ungekuwa umeshasimama, umesharuka. Basi mwambie jirani yako, if you are not excited, pastor is excited already. Yeah. Unajua Bwana Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Hahitaji watu wote. Mmoja tu akielewa inatosha.
Ah, mwanangu ile sebene mwanangu umeliza. Kaka ile solo umelia mwanangu.
Kawaida tu mwanangu.
Kweli?
Yeah.
Acha basi.
One space big it is mwanangu, mambo mengi.
Shida ni nini ndugu yangu? Kanisani huonekani.
Mwanangu tafuta maokoto, si unaelewa tena.
Kaka, mbona maokoto yapo tu?
Ah, sema mwanangu leo lisali moja la pasta. Mwanangu nimenena kwa lugha, nimeshandalize lakini mwanangu da naona kama vile bado.
Ngoja, hebu rudia tena, umesemaje?
Lile lisali moja la pasta lile. Nimenena kwa lugha mwanangu, nimeshandalize lakini naona kama vile bado.
Kaka kweli unaomba kwanza jina lake Nyelasi.
Ah, babu we, mimi napiga fire mzee baba. Sio mchezo.
Basi sawa, hamna noma.
Pasta mwanangu ametuita.
Yeah, natumaini wote tumesikia somo letu.
Tuwai.
Vijana mpo? Evodi upo? Yeah. Yeah, natumaini hili somo la Yusufu limeingia vizuri. Hakikisha unafanyaje? Unafanyaje? Yeah, basi tufunge macho wakati namkaribisha mama mwangalizi atufungie ibada yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Na hisi somo la leo mmelisikiliza vizuri. Na wasi mmemsikia baba alivyoongea. Mnafanyaje? Mnakimbia dhambi. Nyie vijana mnatakiwa kuwa mfano kwa watu wengine huko. Basi tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa neno. Amen.
Subira. Subira.
Abe Kamsa.
Subira. Ah, mbona haraka kuliko jina lako mtoto?
Na wewe nyumbani.
Unaenda wapi?
Na wewe nyumbani mimi na wewe.
Subira, hebu nisikilize kwanza. Subiri basi. Sikiliza kwanza. Unajua leo umeimba vizuri.
Tukufu kwa Bwana tu.
Umeimba vizuri sana. Sasa sikiliza. Kwani si unaelekea nyumbani kwenu Buza? Sasa sikiliza, na kapesa kadogo hapa. Uli ufike tu hapo, sawa?
Usijali, mimi natembea hapo Buza.
Acha hayo mambo wewe.
Hapo Buza.
Una hela?
Ah, usijali kaka Lamson.
Subiri basi kidogo tu.
Mimi naomba tu nitembee kwa miguu.
Subira. Alafu mambo ya kuniita kaka Lamson unataka kunyima nini?
Basi sawa mtumishi Lamson.
Subiri kwanza. Ufike nyumbani salama eh? Ujitunze. Sawa?
Asante kaka.
Jitunze.
Asante kaka Lamson.
Shapata dodo chini ya mwembe. Halo.
Halo.
Sasa ndo tupigiane na namba ngeni?
Kwa hiyo huyo ndo akufanya ukatae mimba yako, sio?
Ngoja kwanza. Hiyo mada imetokea wapi?
Wewe sikia, nimekuona unaongea na Subira.
Umenipigia kwa ajili gani? Kwani wewe inakuuma nini jamani? Huyu si mtumishi kama mtumishi mwingine.
Huyu mtoto utamkuta mlangoni kwa mama yako.
Sinchanganye. Alafu nishakwambia masuala ya kuniambia mimi na mimba yako sijui nini. Sielewi mimi.
Wewe elewa hivyo tu. Mambo ya nani ya nani mimi sitaki kujua. Unataka kujua mimi nina mimba yako na huyu mtoto usipomchukua utamkuta nyumbani au kanisani.
Sitaki kusikia. Wala usije ukaniambia kabisa. Sitaki kusikia.
Utaambia hivyo wazazi wako.
Niache. Balaa tayari hili. Kimwali kimekuja. Alafu huyu anakipeperusha kabisa. Lisa matatizo kweli. Yaani ningejua.
Katika ibada ya Jumanne ya Vijana.
Haleluya vijana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana tuna nguvu na sisi tunamshinda yule muovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma waraka wa kwanza wa Yohana anakuambia 2:14b anakuambia nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu nanyi mna nguvu, mmemshinda yule muovu. Haleluya.
Amen.
Tutaishinda dunia katika jina la Yesu.
Amen.
Tufumbe macho tuombe. Baba, bariki Ijumaa hii ambayo tumekuja Jumanne hii. Bwana Yesu, endelea kuonekana kwa vijana, tutie nguvu ili tumshinde muovu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Subira. Subira.
Abe Kalamson.
Subira.
Abe.
Hivi kama sijasahau kwenu Buza? Unajua leo nimesahau kutembea na gari langu lile. Sasa nilikuwa naenda kwa mjomba pale Mwembe Yanga pale mjini kati pale kwa mjomba. Sasa nilikuwa natamani nikusindikize tu mpaka nyumbani, alafu mimi nitaenda kwa mjomba.
Wewe nenda kwa mjomba wako. Mimi naenda kwetu.
Sasa si njia moja.
Basi sawa. Twende, lakini mada itakayoongelewa njiani ni Wakorinto kama sio Warumi.
Sema sasa, sema twende. Nisikilize. Unajua kwenye kipindi cha vijana hapa imeongelewa Wakorinto hiyo hiyo ulisema. Ila kwenye Wakorinto 1 mstari wa 13 kuna mada pale imeongelea ya upendo.
Okay.
Sasa mimi hiyo ndo mada ambayo imenishika moyo kwa kweli leo kwa vijana.
Mungu wetu ni
Ngoja nikwambie kitu Subira. Unajua nini? Katika wanawake wote ambao walikuwepo hapa yani hapa kanisani hata kwa vijana, unajua kuna mwanamke mzuri kama wewe. Alafu ngoja nikwambie kitu, umepata bahati sana kupendwa na mwanaume kama mimi. Na mimi nakupenda ujue. Mimi nakupenda sana, wewe ujue. Sema sasa, si ndo nakwambia sasa nakupenda.
Sawa.
Sasa sawa maana yake nini?
Si unanipenda? Sawa.
Subira. Subira, usinifanyie hivyo.
Kwani kupenda mtu shida?
Mimi nakupenda.
Unanipenda sawa.
Haya, sawa.
Baada ya Subira kurudi nyumbani kwa mama yake.
Nyumba chafu mtoto. Kia Mungu kwa kweli nimezaa kanisa.
Na wewe unajishughulisha peke yako, si nikusaidie?
Wewe ulikuwa wapi?
Ndio nilikuwa narudi.
Niambie binti yangu. Nimetoka kazini, ule mlevi hajarudi, wewe haujarudi.
Kwanza shikamoo.
Nyumba iko vibaya vibaya.
Shikamoo.
Marahaba, nimesahau mwanangu, mambo ni mengi.
Umeshindaje? Umeshindaje?
Nimeshinda vizuri, akili haipo mwanangu.
Pole.
Ni binti yangu.
Mama. Mimi kuna jambo linanitatiza.
Sina hela.
Basi, sitaki, sina jambo.
Hauna jambo? Niambie basi shoga yangu.
Sina jambo, nilikuwa nakutania matani.
Tumeanza lini utani mimi na wewe mtoto wangu?
Sasa ndio shoga yangu.
Niambie bana, najua una kitu shoga yangu, niambie vizuri.
Mimi nakutania. Tuendelee na kazi.
Tumeanza matani eh?
Nakutania.
Tumeanza matani. Wewe subiri, hebu rudi hapa. Kaka katoto. Ananichanganya.
Hello.
Hello.
Hey, Kalamson.
Wewe hiyo swala kaka Lamson linatokea wapi?
Mtumishi Lamson. Hello.
Unataka kunyima nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niambie.
Sasa unajua leo mimi kwenye mazoezi ya vijana sitatokea. Sitatokea kutokana na kwamba kuna namna kidogo najisikia vibaya. Sasa nilikuwa nakuomba uje hapa Hapa studio kwangu hapa. Kuna vitu nimekuhifadhia ambavyo utaenda kuwafundisha watu huko.
Sasa Kalamson, usingemuita Karasi?
Nimeandaa. Sasa Kakalasi, unajua Rasi amebanwa na mambo kibao ya kufanya.
Basi sawa, hapo nyumbani baba yupo?
Baba?
Mm.
Baba yupo, baba yupo, yupo.
Mimi siwezi kuja kama baba hayupo nyumbani wala mama.
Yupo, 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 yupo.
Aya, basi nakuja kuchukua hivyo vitu chap.
Yupo. Karibu.
Aya.
Kakubali huyo.
Odi.
Karibu, karibu.
Asante Kalamson, vipi?
Karibu. Pata siti ukae.
Asante, mimi nashukuru. Wewe nipe tu hivyo vinanda tuwai mazoezi.
Kaa kidogo Subira. Na shida gani?
Aya, asante.
Kwanza unatumia kinywaji gani?
Mimi asante Kalamson.
Unatumia kinywaji gani?
Basi naomba maji.
Sikiliza. Hapa kwangu. Sawa?
Sikia, sikia. Acha hivyo vyote. Unajua mimi mwimbaji?
Najua.
Nabidi nitunze sauti yangu. Kwa naomba maji, nipe na vinanda, niwahi mazoezi.
Nisikilize Subira. Sawa. Kinywaji kidogo tu, alafu kidogo, kidogo tu.
Sikia, naomba maji.
Maji, si ndio hivyo?
Maji.
Sijali. Bora hata amekubali maji. Haya hapa.
Asante sana.
Karibu studio kwangu.
Haya, asante.
Karibu hapa.
Oh.
Kaa hapo kidogo.
Kuna vitu?
Vitu vipi?
Studio hadi kuna godoro?
Unajua Subira, usiwe na hofu. Yaani studio yangu mimi ni ya kimaendeleo zaidi, nikichoka na ulaza. Unajua.
Haya, nipe hivyo vinanda.
Kaa hapo ninapokuandalia andalia vitu. Sasa Subira, hebu geukia huko kwanza tuongee.
Ndio Kalamson.
Swala kuniita kaka Lamso hilo nishakwambia. Kama unataka kunyima nini?
Nisamee mtumishi Lamson.
Sikiliza sasa Subira, unajua unakumbuka kwamba tulizungumzia ile swala wa Korintho 1:13. Jibu langu hujanipa mpaka sasa hivi, unaniweka mataa.
Jibu nilikupa pale pale nikwambia sawa.
Usifanye hivyo basi. Alafu unajua mimi Subira nakupenda sana. Hebu nisikilize basi. Ngoja nikupigie tu magoti uamini nakupenda. Subira nisikilize kwanza.
Kalamson.
Unaenda wapi?
Naomba vinanda niondoke.
Unaenda wapi?
Naomba vinanda niondoke.
Mimi nakupenda, niko serious.
Naomba vinanda niondoke.
Subiri.
Kalamson.
Subiri. Aya.
Shida nini binti yangu?
Aya.
Jamani. Wewe. Shida nini?
Mama siwezi kukwambia.
Kuna tatizo gani?
Kia ningejua mimi nisingekuwa na urafiki na watoto wa kanisa.
Wewe mtoto wewe, mbona mwenzio nimemuona anakimbia? Wewe, nini kimetokea?
Siwezi kukusimulia mama.
Basi nyenyuka, nyenyuka.
Bora, bora tu.
Jamani.
Kaniumiza huyu.
Mungu wewe unajua.
Kumekucha, kumekucha. Unalia nini binti yangu?
Hamna mama.
Nini shida?
Tumbo tu.
So rahisi, hebu niambie kwanza binti yangu. Ni tumbo letu?
Tumbo.
Tumbo linauma? Umetumia dawa hivi karibuni?
Mm.
Haijai kukuma hivyo tumbo. Tumbo lisha kukuma hivi binti yangu?
Tumbo tu.
Niambie ni nini mwanangu? Kuna mtu amekujeruhi?
Mama. Hamna.
Tumbo linauma? Mimi nikuletee vidonge binti yangu.
Mm. Asante.
Kunywa. Njoo nikupeleke ndani ukapumzike binti yangu. Pole mwana, pole. Pole.
Baada ya muda kidogo kupita, miezi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Leo nina tangazo la msingi na la muhimu, na ningependa wote mtege sikio, hasa vijana. Kabla sijatoa tangazo hili, ningependa kusema jambo. Sisi kanisa la tunakuwa tuna la NCC tuna utaratibu wetu kwamba mtu anapofanya kosa ambalo linahitaji kutubu, basi tunamsimamisha huduma, na baada ya muda mchache wa kuwa chini ya maangalizi akionekana amebadilika, basi tunamrudisha. Nimesema hivyo kwa sababu leo hii kuna taarifa zilinifikia ofisini za kijana mmoja ambaye hakufanya vizuri. Pamoja na kumwamini, lakini kijana huyu hajafanya vizuri kabisa. Bila kupoteza muda, ningeomba Subira pita mbele. Subira, pita mbele, simama hapa. Kijana huyu natumaini wote tunafahamu. Basi kijana huyu ameleta tabia ambazo hazipendezi, pamoja na kumwamini, lakini ametuangusha. Kijana huyu alifuata kijana nyumbani kwa sababu anampenda sana, na akaamua kumtaka kijana yule, ila kijana yule alisikiza mahubiri yangu vizuri. Kijana mwenyewe, kijana wangu Ransom, yale mahubiri ya Yusufu aliyasikiliza vizuri. Lakini huyu alikuja hadi nyumbani. Yaani kitendo hichi sio maadili hata kwa watoto wa Tanzania. Baada ya kufanya uchunguzi na kumwita ofisini, alijaribu kumsingizia mwanangu kwamba alitaka kumbaka, lakini ilikuwa si kweli. Kwa hiyo kosa la kwanza ni kumtaka, kosa la pili amemsingizia tena. Je, Subira, unakiri makosa haya na uko tayari kubadilika? Subira.
Baba, nipo tayari kubadilika.
Basi mama mwangalizi, naomba umuombee binti huyo, hizi tabia zishindwe kabisa. Shika mic. Mwekeni mkono kwa nyuma. Mwekeni kwa nyuma. Baba, katika jina la Yesu.
Tufumbe macho
Leboro bashala kabadaraba. Leboro dashala badakabara. Oh, oh, lebora bashala bakarala. Oh lo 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 lo. Oh lo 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 lo. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nyanyuka.
Na taarifa hizi nimezifikisha mpaka nyumbani kwao, kwa wazazi wake. Hii iwe mfano kwa vijana wote ambao mna tabia kama hizi. Basi tusimame tuahirishe ibada. Baba, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Baada ya taarifa kufika nyumbani kwa kina Subira, yaliyojiri ni haya.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, hangaika. Hodi. Au acha naingia tu mwenyewe. Maana ukiwa na pesa unakuwa unaweza usisikilizwe. Wewe una tena, yani sikutegemea kama ningekukuta huku. Mimi nikajua hata ungeenda kuishi huko pangoni huko. Umekuja tena humu ndani kwangu. Yaani umeniitia aibu, yani wewe mtoto yani. Yaani leo utanitambua yani. Kwa nini? Kwa nini umeniaibisha? Yaani leo na kumwaga ukoko. Na wewe unamtetea wewe unamtetea.
Mwache mtoto wewe.
Nitakuchanganya, ujue mimi napiga vichwa.
Mwanangu, hivi unajua uchungu wa kuzaa wewe?
Mimi napiga, wewe unajua uchungu wa bia.
Yaani hizo bia zako na mtoto unashangaa yani
Uchungu wa kumwaga bia kilabuni unajua wewe?
hivi wewe unajua uchungu wa mtoto na bia?
Nitakuchanganya na
Toka. Mlevi mkubwa wewe.
Congratulations.
Pole binti yangu. Amekupiga kwa muda gani huyu mlevi?
Wewe mlelee tu hivyo hivyo.
Na ningejua ni ila hapana.
Na umedumu watajua wenyewe.
Hapana. Wewe mtoto umejua kuniaibisha. Yesu nikupige.
Masamehe tusamehe.
Mimi kweli nimekwambia jitunze. Unataka kuna hayasemeki ni mazito. Mtoto wangu umeniaibisha mimi.
Samehe mama.
Umeniaibisha. Yaani kule sokoni wanajua kabisa mama Subira ha. Nini lakini wewe?
Samehe mama.
Tena ubaki hapo hapo na adhabu yako leo, hamna kula siku nzima. Manchester United. Ala.
Baba, katika jina la Yesu, najua Bwana wewe ni Mungu wa rehema. Najua Bwana unasamehe waliokosa fahamu. Bwana, naomba unisamehe mimi pamoja na kaka Lamson. Bwana Yesu, naomba unisaidie, uondoe moyo wa uchungu ndani yangu. Ondoa moyo wa kisasi Bwana. Wewe Bwana ulio kweli, udhihirishe ukweli wako Mungu. Nakutumainia wewe Bwana, utaweza kufanya kila kitu. Dhihirisha ukweli wote Bwana. Nakuamini Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
Ngongongo.
Nani tena jamani? Karibu, karibu binti yangu, karibu, karibu.
Asante.
Vipi tena, mbona kuna mabadiliko kwako?
Acha tu mama yangu.
Kuna shida mwanangu? Karibu, karibu jamani. Pole.
Asante.
Kuna mabadiliko kweli kwako mwanangu?
Hamna shida mama.
Karibu. Karibu sana.
Asante. Asante.
Naona kuna mabadiliko.
Mambo tu.
Mtoto.
Unaendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu.
Naomba maji mama kwa kweli.
Hamna shida mwanangu. Karibu mwanangu. Jisikie amani hapa nyumbani.
Asante. Jumapili sikuweza kuja kanisani.
Ndiyo sikukuona, niliwauliza wenzako pale.
Hali yangu mama na barabara yetu kule. Lakini nilisikia tangazo.
Kweli.
Subira, Subira ni binti mzuri. Anatuimbisha, roho anashuka mama.
Kweli. Naona nashangaa.
Mama, nahisi ufahamu kijana wako.
We, unasemaje?
Kijana wako Ramson.
Mtoto niliyemzaa mwenyewe unasema simjui.
Huyo huyo.
We.
Unaona hapa?
Ushindwe kwa jina la Yesu. We mtoto wewe.
Huyu ni mjukuu wako. Ramson Junior.
We sitaki. Sitaki.
Huyu ni mtoto wa mjukuu wako.
Pepo kabisa. Jamani ndo mapepo haya. Jamani we binti wewe. Wewe.
Cha msingi mama umesikia tu. Mimi ndio hicho tu.
Mtoto wewe.
Na yule binti kijana wako ni kijana kama mwiba.
Jamani. Yesu wangu we.
Mama mwangalizi, nini tena?
We.
Nini tena?
Jamani.
Tulia, tulia kwanza, tulia, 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 shida ni kaa chini kwanza.
Jamani, jamani. Jamani huyu mtu.
Kaa chini kwanza. Usubiri, usiwe na usipanic.
Jamani.
Usubiri kwanza. Kuna simu ingia.
Baba shikamoo.
Jamani.
Hello? Sema ni mara moja. Hello?
Jamani. Jamani.
Ya, ndo mimi baba mwangalizi wa section ya Mashariki Kati.
Jamani mambo gani haya?
Unasema mwanangu kakamatwa
Wewe.
gunia la bangi?
Nyingine tena.
Hapana, mtakuwa mmekosea.
Jamani limeisha mtoto mwenyewe mmoja tu jamani.
Dada samahani, tunaje? Tunaomba tu.
Hamna shida, hamna shida.
Jamani.
Baada ya matukio hayo yote kupita na miezi kadhaa kwenda, mabadiliko makubwa yalitokea kanisani baada ya maombi, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Tunaenda tena kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnakuwa mmelegea mmelegea. Hebu mwangalie jirani yako, mguse, mwambie pastor anakusalimia. Usilegelegee, unakaa umelegea legea. Usilegelegee. Sisi tunataka kutoka viwango kimoja kwenda kiwango kimoja. Kuna level za chini. Ila kuna haya, kuna haya, kuna haya. We are going to another level. Mwambie jirani yako we are going to another level. Yeah, baada ya maombi nadhani wote tulikuwepo, tulianza maombi ya lisaa, tukaona haitoshi, tuka go to the higher level, tukaweka mfungo wa kila siku, tukaona haitoshi, we got to another level, tukapiga tatu kavu, japo wengine iliwapa changamoto kidogo, lakini tunakuwa. We are going to another level. Lakini kuna kali nyingine. Sema power. Power. Jumamosi hapa kulikuwa na maombi ya kunena kwa lugha. 7 hours non-stop. It was another level. Sasa baada ya yote hayo kuna mabadiliko mengi na shuhuda nyingi nilipokea. Kwa mfano wengine walipata baraka za mtoto kama binti yetu Lisa. Na wengine tulishuhudia wakipata kazi. Ramson mnamuona yupo hapa. Yupo. Kijana wetu Ramson bana. Japo kwa chuma ya fimbo, yani fimbo ya chuma. Kumrazi. Tabia yake imebadilika. Natumaini sasa hivi hutarudia tena yule. Ya Mungu anabadilisha watu. Mungu anabadilisha watu. Safi sana. Na msione kwamba hapa Rasi hayupo. Rasi yuko Uingereza. Alikuwa ana kazi lakini Mungu amembariki, amekuwa diaspora yetu pale Uingereza. Anatufuatilia live YouTube. Ya, lakini kuna hii kale kabisa. Naomba Subira pita mbele. Ya, pita mbele. Tupige msikose, tupige makofi. Natumaini wote mliona matukio yote yaliyotokea mtoto wetu Subira alivyosimama katika imani thabiti. Na tunaona sio kusimama tu, ana adabu, lakini alikubali makosa ingawa si ya kwake.
Jamani.
Na kuishia hapo, akawa inviting machine. Baba Subira na Masubira wako wapi? Yeah. Tunaona ameweza kutuleta na wazazi wake, japo alikuwa anasuasua mwanzoni, lakini hizo zitaisha tu. Tapiga power hizo pombe zitaisha. Sema amen. Yeah. Kwa hiyo binti yetu Subira amekuwa mfano bora sana kwetu na funzo kwetu wazazi, lakini pia na vijana. Basi wazazi, inatupasa tuwasikilize na kukaa na watoto wetu karibu. Tusidhani tu tunawajua. Tusidhani tu tunawajua. Tukae nao karibu, fuatilia vitu vyote. Na vijana, hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma, tunasonga mbele. Sema tunasonga mbele. Basi baada ya kusema hayo, ningeomba familia Subira sogee mbele, tuwaombee kidogo, maana huyu wokovu bado hajaingia vizuri. Yeah. Pigeni magoti, pigeni magoti. Pigeni magoti. Naomba tutaomba pamoja nao. Mpe mic hiyo. Mpe mic hiyo. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Hello, hello, James. James. I don't want this problem to happen again. We want to go to another level. Matatizo madogo madogo kama haya sitaki.
Let this not happen again. You know, this is very disturbing and it happens every time. Should not happen again. Tumeelewana?
Amen.
Yeah, make sure it doesn't happen again.
Amen.
Asanteni. Igizo letu lilienda kwa jina la Haturudi Nyuma, na mimi ninaitwa James Msuya, ndio mwandalizi wa igizo letu hili. Na kwenye igizo nimeigiza kama baba mchungaji, Mchungaji Mwakipesile wa sekta Kati Mashariki, mwangalizi, nikiwa na mama mchungaji, mama mwangalizi, mama mwangalizi asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana, mama mwangalizi amekuwa mwaminifu. Na tulikuwa na kijana wetu mwingine Ransom.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Jonathan Paul. Mimi nilikuwa ni kijana mmoja hivi muone, ila ni mtoto wa mchungaji. Nilikuwa kwenye giza, nilikuwa Ramso jamani. Yes, lakini siko hivyo Kumbuka.
Yeah, mwingine huyu hapa Suzy, Mama Ramson. Mwingine ni Glory ambaye alikuwa ni Subira. Nadhani wote mmeona kwamba vipaji vipo jamani. Mwingine alikuwa ni Baba Subira, anaenda kwa jina la Gift. Mwingine ni Lisa, wahusika wetu wakuu Lisa Wema, na washirika wetu wote wa kanisa pamoja na Rasi ambaye ni Evod mwenyewe. Tunashukuruni na samani kwa kula muda wenu. Mbarikiwe.
Wapi vigelegele?